Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka watendaji wa mkoa huo hususan ngazi za vijiji na vitongoji kusimamia sheria ndogondogo walizojiwekea hasa za kuwawajibisha watu wanaowasha moto hovyo bila kufuata kibali. Senyamule amesema hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa kampeni ya usalama dhidi ya moto mkoani Dodoma.
Baadhi ya changamoto kama vile ujenzi holela wa makazi. Hapa nilikuwa ninaona jiji, nasikia na malalamiko mengi. Sio tu zimamoto anashughulikia upande wake apate njia ya kwenda kuzima moto, lakini hata matamanio ya Wanadodoma na Watanzania wengi kuwa fahari yao, wanatamani kuona Dodoma ni mji uliopangwa na unaopendeza. Niwaagize wakurugenzi kusimamia utoaji wa vibali kwa kushirikiana na jeshi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hii, lakini pia michoro ya ujenzi ikipitiwa ni rahisi wananchi kuwa na uhakika na usalama wake pindi dharura ikitokea. Kusudi swala la sehemu za kujazia maji ya zimamoto fire hydrant pia nizitake mamlaka za maji na husika wengine walione kuwa ni swala muhimu, na pia wanapokuwa na miradi mipya ya maji wazingatie kuweka vifaa hivyo. Na tutaenda kuona pale Nzuguni kwenye mradi wa maji, tutaenda kuona Zuzu, RUWASA mko hapa, lakini RUWASA pia mwanze kuona sehemu. Jambo hili ni mchango wenu pia katika kuhakikisha usalama wa wananchi na upatikanaji wa maji kwa ajili ya majanga. Fire hydrant zilizofukiwa wakati wa uchimbaji wa barabara au aina yoyote ya ujenzi nazo zitengenezwe. Nadhani hili linahusu watu wa maji, lakini linahusu watu wa miundombinu ya barabara kwa maana ya TANROADS na TARURA. Wakurugenzi, oneni namna ya kutenga maeneo kwa ajili ya makazi na ujenzi wa vituo ili kusogeza huduma kwa wananchi tunaowahudumia. Najua amesema mzunguko barabara outlets 4 za jiji la Dodoma au za kutoka mkoa wa Dodoma. Nafahamu jiji kulikuwa na mpango kama haujabadilika wa kujenga stendi kila upande wa kutokea jiji la Dodoma. Sasa ni rahisi na niagize hapa, mnapoweka mipango ile wekeni maeneo pia ya zimamoto pembeni ya ofisi za stendi katika kila upande wa kutokea jiji la Dodoma. Itarahisisha kwanza uwepo wa karibu na huduma hizo za stendi, huduma ya zimamoto, lakini pia upatikanaji wa huduma kwa wananchi katika maeneo husika. Na lipo swala niwekee msisitizo hapa, kumekuwa na desturi mbaya kwa baadhi ya wananchi ya uchomaji hovyo, hususan maeneo ya hifadhi za misitu, vyanzo vya maji na uoto wa asili, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwanamazingira namba 1, katika hotuba yake alipokuwa wilaya ya Mtumbo, mkoa wa Ruvuma, alionyesha jinsi gani anakerwa na uchomaji wa moto hovyo. Na mimi kama mwakilishi wake nimekuwa na kampeni mbalimbali katika mkoa wetu wa Dodoma zilizoongozwa na viongozi wetu, lakini zingine zilizoanzishwa kwa ngazi ya mkoa, za kuhakikisha tunafanya kazi ya utunzaji wa mazingira kwa lengo la kuunga juhudi za utunzaji wa mazingira. Wapo ambao badala ya kupanda miti wamekuwa wakichoma miti, wakichoma nyasi, wakichoma vichaka. Nieleze watendaji wote kusimamia na kushauri wananchi namna sahihi ya kufanya usafi. Ndugu zangu, hili ni mashahidi sisi. Yaani ukipita hata barabara au jirani yako au wewe mwenyewe umeshazima, umeshatupa taka au umeshapoteza taka au umeharibu taka kwa kuchoma moto. Imekuwa ni utamaduni, lakini imekuwa ni mazoea pia, na mwisho imekuwa ni tabia. Na watu wameenda kujenga hata imani kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais pale, kwa eti ukichoma moto ndio shamba litazaa zaidi. Lakini hatujashuhudia huo uzaaji uliopitiliza eti kwa sababu tu shamba limechomwa moto. Kwa ni imani potofu ambazo tunatakiwa tuwaelimishe wananchi wetu. Tuanze sisi hapa, wengi wetu tulioitwa hapa ni viongozi ambao tukiamini kuwa tukitoka hapa tutaenda kuelimisha wengine. Mimi nimeshachoka, nishaagiza sasa watu hapa, watumishi wangu, jamani, hemu hakikisheni mioto haichomwi barabarani. Kwanza inaharibu sura, Ile ya mji kwa unapita hapa pamechomwa, yani ile rangi haifurahishi. Lakini tena wakati fulani mioto hiyo imeachiwa na kuleta madhara makubwa kwa watu wenyewe, kwa misitu, vyanzo vya maji na maeneo mengine. Mzakwe kule wako watu wanalinda, lakini huwezi kulinda kila mti ukasimama ulinde peke yake. Basi wanajua saizi wako huku upande huu moto unawashwa, wakijua wako huku upande huu moto unawashwa. Sasa unaweza kuona huo utashi, kwa sababu chanzo kile ndio chanzo kikubwa cha maji katika jiji la Dodoma, lakini bado hata pale watu wanaingia kuchoma moto. Niendelee kutoa shime, elimu hii iendelee kutolewa kila mahali hadi Watanzania wana Dodoma wajue faida ya kutochoma moto. Nimeambiwa matarafa mmealikwa hapa, basi kazi hii kaifanyeni kwa utashi mkubwa. Moto ni kitu kinachosababisha faida kubwa tukikitumia vizuri, lakini ni kitu kinachosababisha hasara kubwa tena ya mara moja kinapotumika vibaya. Tumeshuhudia masoko yakiungua, tumeshuhudia nyumba zikiungua, lakini tumeshuhudia mali zikiungua. Kikubwa zaidi, tumeshuhudia watu wakipoteza uhai kwa sababu ya moto. Wote hapa ni mashahidi, tumesikia matukio mbalimbali katika mkoa wetu, hata nje ya mkoa wetu. Yote haya yanatokana na kukosa utashi sahihi, na wakati fulani ukisikia vyanzo vya nyumba kuchomwa, kwa kweli hutaamini. Tuache kuchoma nyumba zetu kwa sababu zisizo na msingi. Watu wamegombana mke na mume, naamua kuchoma nyumba. Juzi hapa tu nimesikia mmoja akachoma kwa sababu mume wake si kaleta mke mwingine, sasa tukose wote, naye kachoma moto. Wivu wa mapenzi, hasira na vitu vingine vya kugombania mali. Hizi tunaosikia vyanzo vya matukio hapa, yani saa nyingine unasikiliza unasema ah, na naamini anayechoma baada ya muda mfupi anakuja kujutia. Manake kile kitu akirudi nyumba imeteketea, walijenga hata miaka 5 wakihangaika nayo nyumba hiyo, wameishi miaka, imewasaidia kama sehemu ya kujihifadhi. Siku moja kitu kile wamekipoteza kwa kuwasha moto. Nitoe shime na nitoe wito kuwa mambo ya kuchoma moto kwa sababu zisizo za msingi tunayakemea. Hapa mtu wa zimamoto, mwalimu wetu akiwa anawezesha hapa, ametuambia hata ofisi fulani huwa zinachomwa kwa sababu hizo za hujuma. Neno zuri hilo la hujuma. Watu wanahujumu hata kwa kuchoma ofisi, apoteze tu mafaili, afanye vitu vingine. Hayo mambo yanaleta hasara kubwa, yanatuonyesha kuwa katika kufikiri kwetu tunakosa kufikiri kwa utashi. Lakini nisisitize pia sheria za moto zisimamiwe na sheria za mazingira zisimamiwe. Mimi najua viko vijiji tu, iko mitaa tu wametunga hizo sheria ndogo ndogo, halmashauri au wengine kijiji wamekubaliana. Moto, atayewasha moto hata ule taka zake za nyumbani lazima aombe kibali, si kwa mwenyekiti wa kitongoji, si kwa nani. Akikutwa anachoma bila kibali anapigwa fine. Kwa hiyo yako maeneo ambayo wameweza kujisimamia wenyewe na mambo ya moto yameweza kukomeshwa. Na mimi nalijua hii kwa sababu huko kwenye miti huko kulikuwa na athari, wamewekeana sheria. Sasa hivi usikii miti mingi ikiungua huko wanakofanya biashara na miti. Lakini kwa taasisi niendelee kusisitiza kuweka tahadhari za majanga. Wengine wamesema risk management. Hivyo vitabu vimeelekezwa sana kwa kila taasisi iwe nacho. Sasa zipo taasisi zinayo, lakini taasisi nyingi hazijatengeneza kwa sababu watu wanashindwa kubadilisha utamaduni na kukaa kwa mazoea. Lakini hasara zinazopatikana kwa serikali inapotokea na hatukuweza kuchukua tahadhari kwa jambo ambalo tungeweza kuchukua tahadhari, tungekuwa na mwongozo ule, inakuwa ni hasara kubwa.
Jeshi la Zimamoto limeendelea kutoa huduma kwa wananchi ikiwemo kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa mwaka wa fedha uliopita tuliweza kufanikiwa kukagua maeneo 3500 na tukakusanya na kufika lengo na kuzidi kwa asilimia 137. Sambamba na hilo, kwa upande wa huduma ndani ya jiji la Dodoma, mkoa pamoja na wilaya zake, Jeshi la Zimamoto tunavyo vituo 4 kamili ambapo vipo katika wilaya ya Dodoma mjini hapa, uwanja wa ndege airport, tunacho kituo maeneo ya Nzuguni na tunacho kituo cha nne maeneo ya wilaya ya Chamwino. Katika wilaya zingine zilizobaki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ofisi ambazo hizi kazi yake ni kutoa elimu pamoja na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto.